Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Ndugu yako akwambia nauli ya kwenda Zanzibar una.
Basi inshallah anipe, sio dhambi. Sio dhambi. Sio dhambi.
Siwezi kumpa nauli kwa sababu kwanza ndugu yangu ameshaka, watu wa Simba washamkataa. Nilimwambia siku nyingi, ndugu yangu Kisugu, sasa hivi wewe haumo, wewe unajipendekeza, mwanangu asikii. Sasa mwanangu leo kaona hivyo. Uliwahi kumuona Kisugu mpaka saizi upo hapa mechi zote?
Siku hazilingani.
Uliwahi kumuona Kisugu yuko hapa lini?
Hapa anafanya mchakato wa tiketi.
Mzalamu tokea lini hapo Dar es Salaam Unguja? Huyu hawamtaki. Huyu hawamtaki.
Hii ndio uelewa. Sasa mimi nataka nikuulizeni swali. Yanga kacheza lini? Wapi? Huyu yuko wapi? Hawamtaki.
Ngoja nitamjibu. Nitamjibu. Nitamjibu na maana nituliza. Nitamjibu. Mechi ya 99% Yanga anavyocheza mkoani mimi siendi kwa sababu nimebanwa na kazi. Kisugu hakuna mechi zinazocheza mikoani Kisugu anakosa. Kisugu hakuna mechi zinazochezwa Zanzibar Kisugu anakosa.
Ndio anasema sasa yupo kwenye mchakato wa tiketi.
Kwenye mchakato anatafuta tiketi. Huyu atafutaki tiketi. Huyu anaambiwa tu unaenda. Sasa hivi Kisugu hawamuhitaji, ila Kisugu ndo anahitaji Simba.
Kwa nini?
Washamtoa kwenye mfumo.
She.
Kubali mwanangu huu. Itakuja tiketi, kubali.
Soma hii. Hii kuthibitisha kwamba mimi nasafiri kwenda wapi?
Hii ya TFF.
Huyu swali dogo.
Hii ya TFF kapewa.
Swali dogo anatakiwa aseme. Ngoja ngoja tulia kwanza.
Hii kaomba TFF aende bure.
Ngoja tulia.
Hii si TFF, hebu lete kwa.
Kwanza tulia basi.
Hebu lete kwa.
Tulia kwanza.
Hii ya TFF lete kwanza mwanangu.
Tulia Nasoro. Nasoro anawadanganya watu.
Mwanangu lete kwanza. Lete.
Nasoro anasema hii mikoani wagaindi. Mimi na tujasafiri.
Wapi?
Mikoani Morogoro.
Mkoa gani? Samu Morogoro lini?
Mwenyekiti thibitisho kama siondoka Nasoro kwenda Morogoro.
Sasa wewe fikiria mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Yanga mimi naweza kwenda safari naye.
Hatu. Sasa mimi namthibitishia Nasoro, mimi nakwenda wapi? Zanzibar. Kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, sasa hivi Zanzibar imekuwa kama mkulanga. Mechi inachezwa saa 2:30 usiku, ukila boti saa 1 tu na dakika 45 uko wapi? Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu leo ndani ya saa 1 mimi niko Zanzibar.
Sheikh Nasoro,
Narudi kwanza babu kwanza. Huyu sio Kisugu waliomzoea watu wa Simba wa kwenda saa 10 Zanzibar. Nisikilize basi. Huyu katika watu wa kuhamasisha huyu yumo. Miaka yote katika mipango ya Simba huyu yumo. Kwa hiyo mwaka huu inavyoonyesha Kisugu kamwagwa na watu wa Simba. Si ushaelewa? Kamwagwa. Mzalamu leo ana siku ya tatu anafanya nini? Ile nafasi ya Mzalamu si ndo ya Kisugu ilikuwa pole. Mbona mnaogopa kuongea nyinyi? Huyu mwenzetu ndugu yetu huyu. Huyu ndugu yetu amemwaga. Karibu ongea mengine. Karibu anakuli mengine njoo.
Sawa.
Nasoro, ukiwa unazungumza mbele ya vyombo hivi, wewe unazungumza kitu cha ukweli. Wewe na Kisugu aliowahi kumwagwa Yanga kumwagwa kwenye hizi timu ni nani?
Kwa mimi Yanga nilikuwa na nafasi kama Kisugu.
Kisugu
Kisugu ilikuwa ukimtoa Mediali mwaka jana kwenye kuhamasisha, anakuja Kisugu. Mwaka huu yupo?
yupo
Ulini? Umemwona wapi?
mechi.
Kwenda Morogoro kuzindua jezi baada ya siku kuongea mimi siku ya pili ndo kapigiwa simu. Na yeye mwenyewe akaniambia bwana afadhali umeongea.
Kwa hiyo kaenda kwenda.
Leo safari ya Unguja yupo?
Kwa hiyo kaenda kwenda.
Si baada ya kuongea na sisi hapa tunavyoongea sasa hizi tutajua jioni atakiwa tiketi. Bila kuongea sisi Kisugu angeangalia kwenye TV.
Kwani wewe ukwenda wewe kwa sababu una shughuli zako, lakini wewe Zanzibar ukupelekwa wewe?
Kama mechi zingine si nipo. Na nani?
Nao Yanga.
Mimi nimeenda kwa hela yangu.
Hela yako wapi?
Mimi nipo zote naenda kwenye hela zangu.
Huyu bwana sisi ndo tulomrudisha kwenye mfumo Yanga. Kama sio sisi hapa, huyu Yanga tayari walishamwacha nje. Alikuwa anafika kwenda kuvaa jezi, kwa mfano Yanga wakicheza anavaa jezi ya njano ama Ndumbaro. Alishawahi kwenda Yanga kuishangilia. Wanajulikana wao Simba.
Na hata Yanga walikuwa hawaamini wakati ule. Si umenielewa? Sasa kuna vitu vingine vinazungumzwa kidiplomasi kukutengeneza wewe psychology, lazima ulielewe. Si umenielewa? Lakini kwa kusema kwamba eti tutatoka tuwe pamoja. Kwanza mkataba huu ulishavunjwa mwaka gani unajua? Wewe unajua mwaka uliovunjwa mkataba huo?
93. 93.
Mwaka 93, wakati wa uongozi wa mzee Ruksa. Yuko pale uwanjani. Hawa mabwana ndo walikuwa sisi tunafungwa goli na Bolizozo, hawa mabwana ndo wakasema uzalendo umetushinda. Hawa.
Sasa kama magoli mazuri anafungua Simba, kwani usishangilie?
Umeona hiyo? Na sisi tukaja kuhesabu pasi pale.
Sina kuuliza.
Baada ya hiyo sisi tukaja kuhesabu pasi pale 1, 2 mpaka zinafika 20. Wakati wanacheza, mlikuwa wanacheza timu gani?
Wewe ndio sema. Sasa unaniuliza mimi. Wewe unaongea.
Walikuwa wanacheza na timu moja pale ya Uarabu. Basi zikawa zinapigwa pasi mpaka anapigiwa mpira mpaka wanaona kizunguzungu pale uwanjani.
Yanga ndo anapigiwa mpira.
Sisi tunahesabu pasi pale 1, 2, 3, 4 mpaka zinafika 30. Linakuja linapigwa goli, watu wanarudi wanaanza tena. Tulishavunja mkataba huo, haupo. Pengine Mwinjuma wakati ule 93 alikuwa bado yuko shule.
Labda nimsaidie.
Ndio maana sasa hivi anazungumza hayo, lakini kwa sisi ambao tulikuwa wakati ule tumepevuka, hakuna kitu hicho.
Labda nikusaidie, nimsaidie mzee wangu hapa. Simba na Yanga sio kushangiliana hadi kusifiana, hakuna.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.